Tunalipa kodi mara mbili, kuna ZRB na TRA.
Mimi sabuni zangu natia vitu organic vyenyewe. Kama ni sabuni ya manjano natia manjano yenyewe.
Vifungashio ni bei kubwa. Sasa kama serikali ingetuwekea maduka maalumu alafu wakatupunguzia bei kidogo, na sisi tungekuwa tunapata kitu.
Mimi naitwa Fatma Bushir kutoka Jumuiya ya Wanawake wa Waislamu Zanzibar, lakini pia ni mjasiriamali, niko katika kampuni ya Alfat Collection. Anajisikia vizuri kwa sababu hizi ni opportunity ambazo wajasiriamali wengi wanazitaka. Kwa hiyo mimi kuwa miongoni mwa wenye bahati wa kupata hizi nafasi najisikia vizuri sana, kwa sababu kwanza nimepata bahati ya kutangaza biashara yangu, lakini kubwa kuliko yote nimepata bahati ya kuzidi kutangaza jumuiya yetu. Lengo hasa la tamasha hili, kwanza tuko katika wiki ya wanawake. Mwezi Machi ni mwezi wetu wanawake. Kwa hiyo tuko katika wiki ya kufikia kilele cha tarehe 8 inshallah, siku ya wanawake duniani. Lakini pia lengo la pili ni kushajiisha wanawake wengine waliokuwa nyuma yetu ili kuweza kuwaona wenzao the way wanavyofanya vitu vyao. Kwa hiyo ni kuwashajiisha ili na wao wapate kujituma zaidi, wasiwe na ule moyo wa woga, waweze kuthubutu kufanya vitu mbalimbali. Kwa serikali, kwanza naiomba serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein kwanza kuboresha mazingira ya wajasiriamali. Anajitahidi sana, lakini anajitahidi sana kuboresha mazingira ya wajasiriamali. Lakini pili, atufungulie milango zaidi, kuweko na mzunguko mzuri wa pesa. Kiukweli Zanzibar tunahangaika sana na tuna vipaji vingi, lakini mzunguko wa fedha umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka biashara yako alafu wanunuzi hakuna, inakuwa kidogo inashusha morali ya wajasiriamali. Lakini pia mheshimiwa, tupunguzie kodi. Wajasiriamali wengi na wafanyabiashara, kilio chetu kubwa ni kodi. Sisi Wazanzibari tunalipa kodi mara mbili, kuna ZRB na TRA. Kwa biashara zinavyokwenda tunaumia sana kulipa sehemu mbili, wakati wenzetu bara wanalipa sehemu moja tu. Kwa hiyo serikali iangalie hili jambo kwamba wanaoathirika wengi ni wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, ambao sisi hata tukitaka mtu akija mtu akitaka zile product zetu anarudi nyuma kwa sababu anakata kodi sana. Mtu analipa hapa akalipe na bara mtihani, au hata sisi wa hapa tunalipa mara mbili, inakuwa inaumiza sana. Kwa hiyo hiyo ndio vilio vyetu vikubwa. Kwanza tuboreshe mazingira ya jasiriamali, lakini la pili tupunguziwe mzigo wa kodi. Kiweko kitu kimoja tu sehemu ya kulipa kodi itasaidia. Lakini pia tunashauri kuweko na one stop center kwa ajili ya wajasiriamali kule ZRB, kule ZFDA, isiwe kule kwenye ZFDA wajasiriamali wanatubana, viwango vimezidishwa sana. Kwa sisi wajasiriamali wadogo inatuumiza sana, kwa sababu mazingira tunaofanyia kazi na kulinganisha na viwango, kufikia viwango vyao inatupia ngumu sana. Wakati mwingine inatuchukua zaidi ya mara tatu mara nne kufanya product moja ili ipasi ZFDA. Kwa hiyo ile inatuumiza sana sisi wajasiriamali wadogo. Faida kwa wajasiriamali wakubwa, kwa sababu wao wana maeneo makubwa ya kufanya kazi, wana mashine na kila kitu. Kwa sisi wajasiriamali wadogo inatukosi kwa sababu tunatumia asilimia yetu kubwa tunatumia mikono na tunafanya biashara zetu kwa mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo vile viwango vinatuumiza sana, watupunguzie kidogo ili na sisi tupate kufikia malengo yetu, tupate kuwa na wakubwa, basi hakutakuwa na tatizo.
Jina langu Hadija Isa Yusuf, jina la biashara yangu ni Dida Yuka Product. Biashara zangu ni kutengeneza sabuni, masingo na mafuta ya mgando, jiki na vitu vingi vinginevyo. Na vitu vyangu mimi katika ninavyotengeneza sabuni, napendelea kutengeneza sabuni original. Yani sio sabuni zile za kutia vitu vya vilokuwa sio vilokuwa original kama makemikali nini. Mimi sabuni zangu natia vitu organic vyenyewe. Kama ni sabuni ya manjano natia manjano yenyewe. Kama sabuni ya mchele naeka mchele mwenyewe. Kama sabuni ya ubuyu natia ubuyu mwenyewe. Na kama sabuni ya karafuu naeka karafuu yenyewe. Sabuni hizi ni nzuri kwa matatizo ya ngozi, kama watu wenye fungus, mwasho wa ngozi, mba, mapele, mapunye yale ya vichwa kwa watoto, yote inasafisha Vizuri, ni tiba nzuri. Kama sisi ni wanawake tuliokuja hapa, kwanza tunawashajihisha wanawake wenzetu wasijipoteke nyumbani, wawe wanawake wenye kujitolea na kujiamini, wawe wanaweza kufanya hizi biashara na wao kujitegemeza wenyewe, wasingoje utegemezi, waweze kufanya biashara, waweze kuwakilisha na wanawake wenzao, tuwe watu wenye kuweza kushughulikia familia zetu kwa umakini na umahiri.
Na ushauri wako ni nini haswa kwa serikali?
Ushauri wangu kwa serikali, mimi kwanza na changamoto moja kubwa sana kwa serikali. Naiomba serikali iweke duka kubwa la vifungashio, kwa sababu kwa hapa Unguja vifungashio tunanunua pahala pamoja tu kwa Samir. Kwa hiyo inakuwa inatukosti hivi, vinauzwa ghali. Kwa sisi wajasiriamali wanyonge wa chini tunakuwa tunapata usumbufu sana, kwa sababu kikopo kama hichi utakinunua 500. Hujauza kilichokuwemo ndani wala hujakitengeza. Kwa hiyo kwa sisi wajasiriamali wanyonge inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba serikali tutengee duka yani la vifungashio. Hapo wajasiriamali wanyonge watatukomboa tena kwa bei nafuu. Hiyo ndo changamoto yangu kubwa mie kwa serikali.
Mimi kwa jina naitwa Mwajuma Hassan Abdallah kutoka shehia ya Ubago. Jina langu la biashara naitwa ni Mwajuma Entrepreneur. Natengeneza biashara za achari. Mfano achari hii ya sambaro, tunachanganya keroti pamoja na embe mbichi, tomato sosi pamoja na viungo vingine kama masala na kadhalika. Lakini pia tunatengeneza achari ya embe hii. Hii achari ya embe ya kusaga, tunaweka embe mbichi, tunaweka na mbirimbi kidogo kwa kuzidi kulainishia embe pamoja na viungo vingine vya kuongezea ladha. Lakini pia tunatengeneza achari ya ndimu, ndimu ambayo tunasindika, tunavumbika kwa muda kama siku 10 mpaka 15 inakuwa tayari imeiva, tunatia chupani. Achari hizi zinatusaidia wakati wa kutolea chakula mbalimbali, mfano kama ukila wali, ndizi, mihogo, ugali, inaongeza ladha ya chakula, unapata hamu ya kula zaidi. Na kwa vile zina vitamin C zaidi kwa wingi achari, kwa sababu ni vitu vya ukali ukali, kwa hivyo pia tunapata vitamin katika miili yetu. Hapa tumekuja zaidi kwa sababu sisi ni wanawake. Wanawake sasa hivi tunatakiwa tuchakarike, hatutakiwi kukaa nyumbani. Kwa hiyo tumekuja kusherekea siku ya wanawake duniani kwa sababu na sisi ni wanawake. Kwa hiyo tumo ndani ya hilo kundi. Kwa maana tunatakiwa tutoke, tuonekane, lakini pia tuoneshe kazi zetu ambazo tunazifanya. Tuonekane, zijulikane, serikali itutambue na tuweze kujulikana kila sehemu. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwa kwenye maonyesho kama hivi kidogo inakuwa afadhali, tunauza uza, lakini tukirudi huko mitaani inakuwa kidogo masoko kidogo magumu. Masoko yetu ni ya kuchupia chupia tu, upate hapa upeleke mchuzi ni achari 5, upate hapa huyu anataka moja, anataka mbili, hatuna lile soko la uhakika. Lakini pia vifungashio ni bei kubwa. Sasa kama serikali ingetuwekea maduka maalumu alafu watu wakatupunguzia bei kidogo, na sisi tungekuwa tunapata kitu, kwa sababu hapa ndimu ununue, embe ununue, kila kitu ununue, na vitu vinakuwa haviko rahisi kihivyo. Alafu na kifungashio pia kinakuwa bei kubwa. Sasa inakuwa mapato yanakuwa kidogo, ingawa tumetakiwa tujiajiri, tunajitahidi, lakini sasa pia bado mapato yanakuwa kidogo kutokana na vifaa vingi vya kununua. Serikali mimi nilikuwa naomba ituwekee kama maduka hivi maalumu haya kwa ajili ya wajasiriamali. Wakatuweka hapa wajasiriamali wa achari, hawa wa sabuni, hawa wa nini. Mtu anatoka anakotoka anajua moja kwa moja mimi nataka achari na kwenda pahala fulani. Ushaona eh? Kwa hiyo itakuwa inaleta faida. Kuliko hii kuwa unahangaika na mikoba mkononi kila siku inakuwa haina faida ya kutosha.